Paul Makonda amewaponza wenzake, kawabeba kawapeleka huko Rabat Komoro. Basi spika naye akatoa maelekezo kwamba hao wote wabunge walioenda huko Komoro basi watoe maelekezo ndani ya siku 4, la sivyo kinachowakuta watajuta kwenye maisha yao. Hii imekaaje baada ya hii taarifa ya spika kusambaa mitandaoni? Bwana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu amesema wabunge waliosafiri kuelekea Rabat Komoro kwa ajili ya kuishabikia timu ya Serengeti Boys hawakuwa na vibali kutoka ofisi ya spika. Akizungumza leo Juni 4 mwaka 2026 bungeni jijini Dodoma katika bunge la 13 mkutano wa 3 kikao cha 43, Zungu amesema, waheshimiwa wabunge, kabla ya kuendelea, juzi kulikuwa na fainali za under 17. Mheshimiwa Raisisamia alitoa usafiri wa ndege na hamasa ili timu yetu ipate ushindi. Kwa bahati mbaya mpira una matokeo machungu, hatukufanikiwa. Pamoja na hayo, kuna wabunge walijiunga na msafara huo kwenda Morocco. Wabunge hao wote hawana vibali vya ofisi ya spika kutoka nje ya nchi. Kwa maana hiyo, natoa maelekezo kwa katibu ya kwamba wabunge wote waliosafiri bila kibali cha spika ama ofisi ya spika waandikiwe barua za kujieleza kwa nini wamevunja kanuni za kibunge za kutoka nje ya nchi bila kibali cha ofisi ya spika, pamoja na mambo yaliyopo. Taratibu za kibunge lazima zifuate. Katibu, wape siku 4 walete majibu yao, na wakishindwa hatua na kanuni za kibunge zitachukuliwa dhidi yao. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Spika Azzan Zungu. So nakuwekea hapa umsikilize vizuri ye mwenyewe akipita na hizo nondo. Makonda kaishawaponza wenzake huko.
Mheshimiwa Rais alitoa usafiri wa ndege na hamasa ili timu yetu iweze kupata ushindi. Kwa bahati mbaya mpira una matokeo machungu, hatukufanikiwa. Lakini pamoja na hayo, kuna wabunge walijiunga na msafara huu kwenda Morocco. Wabunge hawa wote hawana vibali vya ofisi ya spika kutoka nje ya nchi. Kwa maana hiyo, natoa maelekezo kwa katibu, wabunge wote wasafiri bila kibali cha spika au ofisi ya spika waandikiwe barua za kujieleza kwa nini wamevunja kanuni za kibunge na kutoka nje ya nchi bila kibali cha ofisi ya spika. Pamoja na nia njema iliyokuwepo, taratibu za kibunge lazima zifuatwe. Katibu, wape siku 4 kuleta majibu yao, na pale wataposhindwa hatua za kikanuni za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya wabunge wote waliokwenda Morocco bila kibali cha ofisi ya spika.